Kushirikiana na watu mbalimbali. Hii ndio yote imeleta matokeo haya. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa hii, na nawashukuru watu wote kabisa, nawashukuru watu wote kabisa waliojitokeza, wasio maarufu na walio maarufu, walio viongozi na wasio viongozi. Tumeona jinsi ambavyo ni msiba ambao hata umemgusa Mheshimiwa Rais mwenyewe,
Yeah.
lakini pia hata Mheshimiwa Waziri Mkuu pia, Mheshimiwa Kassim Majaliwa pia naye, na viongozi wengi. Nimepokea simu za mawaziri wengi, nimepokea simu za wabunge wengi, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi katika mikoa mbalimbali. Kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kusema kweli kwa huu upendo, na ni upendo ambao umenigusa sana. Na mimi naendelea pia kuwaomba Watanzania tuendelee kupendana. Haya maisha yetu yana numbers, yanahesabika. Lakini tukishikamana, tukiendelea kupendana kama hivi, ni jambo la faraja sana. Na naamini wakati mwingine unaweza kuwa na msiba ukafikwa ukapoteza mtu wako muhimu, lakini kuna namna ambavyo ukiona kuna watu wanajitokeza wanakuja karibu yako, wanasimama na wewe kwenye lile tatizo, inakupa faraja moja ya ajabu sana, ya ajabu sana.
Yeah.
Kwa hiyo mimi nawashukuru sana. Huu ni upendo ambao hata siwezi kuuelezea kwa maneno. Yeah.
Lolote la mwisho ambayo tamani kuzungumza na Watanzania baada ya hili lote kujitokeza, ratiba pia ambayo itakayofuata baada ya hapa pia, taratibu zote zikoje?
Ratiba ya hapa ni kwamba kwanza tunaishukuru familia ya Zuchu. Walipokea uamuzi wetu kwa busara, kwa sababu I mean, mapendekezo yetu, walipokea mapendekezo yetu kwa sisi tulikaa tukasema kwamba tutapendelea kumzika Zuchu Kinondoni, unaelewa, na kumwaga Kinondoni, na wao walilipokea kwa mikono miwili kwa kuona kwamba Zuchu ana watu wengi, ana marafiki wengi, amejuana na watu wengi sana kupitia kazi yake ya uandishi wa habari AyoTV. Kwa hiyo wakakubali, na leo tumekuja kumuaga hapa Kinondoni. Unaweza kuona jinsi ambavyo uwanja umejaa, parking, watu wamejitokeza, tenti ambalo tumeliteka kubwa bado halijatosha, watu wengine wako kwenye miti, lakini huo wote ni upendo wa hali ya juu. Lakini familia ilituruhusu, ikaturuhusu tumzike huko Kinondoni ili pia watu wawe na access nyingi ya kumuona na kumuaga.
La mwisho,
Kwenye kazi yoyote, yeah, taratibu zinazofuata tunakwenda kumzika sasa hivi Kinondoni, kwenye makaburi ya Kinondoni, yeah.
taratibu zinazofuata.
Lakini kwa sababu Zuchu hayupo, tutaendelea kuyaishi matendo yake, tutaendelea kuishi moyo wake. Ni mmoja kati ya watu ambao of course mfano wake unaweza kuwa mfano mzuri sana kwa vijana wengi. Najua tunataka pesa, najua tunataka mafanikio, lakini kikawaida pesa waga haipo mwanzo. Pesa ipo katikati na mwishoni.
Naam.
Hapa mwanzoni unatengeneza connection, jina na uaminifu. Zuchu alikuwa na hiyo gia na alipita nayo vizuri sana. Hakuweka pesa mbele. Na kwenye maisha sasa hivi tunajua jinsi ambavyo ajira zilivyo ngumu.
Naam.
Lakini yeye alijipambanua vizuri na akaonesha uwezo kwanza, na ndo ambacho kimejenga jina lake na uaminifu. Alikuwa alitaka tu ile nafasi, alipopewa ile nafasi akaonesha uwezo wake, ndo mpaka leo imekuwa historia. Yeah, Mwenyezi Mungu amlaze pema Zuchu Zuchere, tutamkumbuka sana.
Mimi nashukuru wakati wako na pole pia.
Asante sana.
Asante.
Asanteni sana.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.